Anti yako Herieth amekuja tena kwako mtoto kukusimulia simulizi hii nyingine yenye mafunzo tele. Wosia wa Baba.
Hujambo msikilizaji, haswa haswa mtoto, ila hata wewe mzazi. Mimi ni Auntie Herieth Paschal Mkaguru na kukaribisha tena leo katika simulizi yetu yenye jina la Wosia wa Baba ama Sawa Baba. Yote haya ni majina ya simulizi hii. Lakini pia simulizi yetu hii ya Wosia wa Baba au Sawa Baba imebeba ujumbe ama funzo linalosema kuwa mtoto mpumbavu ni mzigo wa mamaye, bali mwana mwenye hekima ni furaha kwa babaye. Lakini pia simulizi yetu hii inatupa funzo linalosema tena, mtoto umleavyo kwani ndivyo akuavyo. Kipi kipo ndani ya simulizi hii? Nini kilichopo ndani ya simulizi hii? Ili ujue, ili ufahamu kinaga ubaga kilichopo ndani ya simulizi hii, ungana na mimi muda na saa huu kusikiliza. Karibu. Palikuwa na falme mbili, falme ya Tunasa pamoja na falme ya Sou. Falme ya Tunasa inaongozwa na mwanamama Sasha Malkia, lakini pia falme ya Sou inaongozwa na mwanababa anayeitwa Chibu Mfalme. Sasha na Chibu walikuwa ni marafiki enzi hizo. Basi tupo Tunasa sasa. Majira ya jioni kunaingia ujumbe katika falme ya Tunasa inayoongozwa na mwanamama Malkia Sasha. Sasha anapatiwa ujumbe. Sasha anapokea ujumbe na kuanza kuusoma ujumbe. Ilikuwa hivi: Heshima yako Malkia, natumai umzima. Napenda kukualika kwenye sherehe ya kumbukumbu ya ndoa yangu kesho. Asante. Sasha hakuuelewa ujumbe ule, aliusoma tena. Heshima yako Malkia, natumai umzima. Napenda kukualika kwenye sherehe ya kumbukumbu ya ndoa yangu kesho jioni. Asante. Sasha alikumbuka kitu. Alikuna kichwa huku anasema, oh, maskini Chibu, nilisahau kukutaarifu kuwa mimi ni mjamzito na sitopenda niharibu furaha yenu. Nifanyeje? Nifanyeje? Sasha alisema hayo. Tunarudi Sou, tunamuona Chibu na mkewe Dena. Chibu na mkewe Dena walikuwa wapo kwenye maongezi. Tunamuona bibia Dena anamwambia mumewe Chibu maneno haya: tafadhali Chibu, ukitaka leo uharibu furaha yangu, mwalike Sasha, utaniuzi. He, utaniuzi. Chibu alimtazama Dena akamwambia, Dena, mbona unapenda kufikiri sivyo kabisa? Unafikiri mimi ninaweza nikamwalika Sasha aje kwenye sherehe hii? Afenyeje? Siwezi, siwezi. Dena alimtazama mume wake akamwambia, aje afanyaje? We hujui, si aje avuruge furaha yangu? Unanifanya mimi sijui. Chibu haelewi. Alimwambia tena mke wake, aharibu furaha yako kivipi?
Dena akamwambia, usinifanye mtoto mimi wewe. Unampenda sana Sasha, hasa unapomuona unasahau kila kitu. Unanifanya mimi sijui. Chibu alikasirika, akamkemea mke wake akisema, yatosha Dena, sitaki umzungumzie Sasha hapa, sitaki. Kila saa, kila saa, Sasha, Sasha, Sasha. Amefanyaje Sasha? Sitaki umzungumzie tena mtu huyo hapa. Kuna watu bwana walikuwa wanachungulia mazungumzo haya ya Mfalme Chibu na mkewe Dena. Walikuwa ni mashemeji zake na Chibu wake wa dogo zake Pili pamoja na Sia. Hawa watu wanaonekana kufurahia kitendo hiki. Tena walivutana pembeni wakaanza kunong'onezana maneno haya. Pili alimwambia mwenzake Sia,
Mimi nilikuwa nataka iwe hivi. Umeona sasa? Dena hataki Sasha aje. Na sisi tumemtumia ujumbe kwa jina la nani? Kwa jina la mfalme. Ina maana Dena vyovyote vile atakuja.
Sia naye akamwambia mwenzake,
Ndiyo. Dena mwaka huu utakoma nakwambia. Najua Chibu anampenda sana Sasha. Na sisi ndio maana tumefanya hivi makusudi ili leo tuvuruge furaha yako. Au unasemaje?
Huku maandalizi yanaendelea, watu wanapamba, wanajitokeza Sia na mwenzake Pili, huku wanasema Sia anajidai yeye ni msimamizi wa pale, anawaambia wafanyakazi wa pale maneno haya: jamani, nataka mpambe vizuri papendeze, mmenisikia? Pili naye akatia chumvi akisema, ndiyo, na msiharibu shughuli hii. Basi vyakula vinapikwa, ngoma zinaandaliwa. Tunamuona Sasha Malkia, yeye bado moyo wake unakuwa mzito kwenda Sou kwenye ile sherehe aliyoalikwa. Alikuwa yupo na mshauri wake bibi Mebi. Sasha alimwelezea Mebi yote. Sasha anamuuliza Mebi, ilikuwa hivi, Mebi, nifanyeje? Niende au? Mebi akamwambia, kama kakutumia mwaliko nenda. Basi Sasha alianza kujiandaa. Majira ya saa 9 shughuli Sou inaanza. Ngoma zinapigwa, watu wanacheza, wageni waalikwa wanaingia, wazee wa baraza, machifu, viongozi wote wamewasili. Mara muongozaji wa shughuli anataarifu watu hivi akisema, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, karibuni nyote kwenye sherehe hii. Muda huu napenda niwalete kwenu watu muhimu wa sherehe hii, popote walipo wasogee karibu tafadhali. Anatokea Chibu na Dena, wamependeza, wametokelezea, vigelegele, makofi, vifijo, watu wanaomwagia maua. Lakini Sia na Pili walimuonyeshea mwenzao Dena tabasamu feki, tabasamu la usoni, lakini moyoni kumejaa chuki. Hawapendi kumuona Dena akiwa anafurahi. Sia alimkaribia mwenzake akaanza kumnong'oneza akisema, muda si mrefu, nasema hivi, muda si mrefu furaha hii itapotea yote. Sia naye akakazia akisema, Dena, Dena, utamwaga machozi muda huu, we ngoja tu, cheka cheka tu hapo. Dena anafurahi, hana analojua. Waliketi kwenye viti walivyoandaliwa. Tunamuona Sasha naye anakaribia Sou na zawadi zake na wapambe wake.
Hao hadi Sou wanafika nje ya nyumba ya mfalme. Pili aliona, alienda kumpasha mwenzake habari. Alienda kumwambia Sia, Sia, Sasha amefika, yupo nje. Sia haamini, anamnong'oneza mwenzake akisema, una uhakika? Pili anamvuta mwenzake huku anamwambia, twende ukaone, twende ukashuhudie mwenyewe. Wanatoka, wanamuona kweli Sasha yupo. Walienda kumpokea. Pili na Sia walimsalimia bibi Sasha wakisema, salamu yako Malkia. Pili alishukuru, Sasha aliitikia. Pili na Sia walimpokea mizigo alikuwa nayo na kuwakaribisha wale watu wengine ambao aliongozana nao bibi Sasha. Sia anajichekesha chekesha kila saa, anasema, karibuni jamani, karibuni jamani, karibuni, ingieni ndani, ingieni, ingieni. Sasha anaingia na zawadi zake. Watu wote walipomuona, maana yeye ni malkia, waliinama na kumpa heshima yake. Dena anapogeuka anamuona Sasha mbele yake. Furaha aliyokuwa nayo ikaanza kushuka taratibu. Chibu naye anaishiwa pose, anashangaa nini tena? Sasha hana anachojua, anazidi kusonga mbele na zawadi zake huyo na wapambe wake hadi kwa Dena na Chibu. Mtoto unanisikiliza, mzazi unanisikiliza, unadhani ni kipi kitafuata? Unadhani Dena atamfanya nini bibi Sasha? Unajua kuna ugomvi gani kati ya Sasha na Dena? Unajua kuna siri gani kati ya Sasha na Chibu? Usikose kuungana na mimi siku na saa kama hii katika kipindi kifuatacho. Kwa heri na asante. Bye.
Ni yule yule anti yako Harriet amekuja tena kwako mtoto kukusimulia simulizi hii nyingine yenye mafunzo tele. Wosia wa Baba.